Chogo kutoka Ntimaru East,
Wacha nikupe
Minyere Police Station. Mimi ni mmoja wale ambao tulipigania mambo ya UDA wakati ambao ilikuwa ni general election. Iliwekwa ndani nikitetea chama, hata wananchi waliogopa kusaini fomu ya rais na MP. Lakini sisi mpaka leo hatujaona usaidizi, maana yule mtu ambaye tulikuwa tunapigania mbunge alipatiwa na MCA wetu akaanguka. So tunaomba rais wetu atukumbuke, sisi ni wapiga kura kama wana Kenya wengine, ili tupate hata sisi kujumuishwa katika serikali kuu. Sisi hatujapata chochote. Tulikuwa na mambo kama PS tukatolewa, tulikuwa na mambo ya deputy governor tukatolewa. Sisi watu wa hapa juu tuna kilani nne. Sisi kama Wairege hatuna kitu kabisa, ambapo ni Ntimaru sub county. Tunaomba kupitia kwa ripoti yenu, rais atukumbuke, tupate hata sisi kuchumika katika serikali yake. Sawa, nasema hivi, tunaomba sisi Wakuria tulipigania chama tukachagua rais wetu ambao ni Ruto, lakini sisi Wakuria hatujapata kama cabinet secretary. Tunaomba kwa heshima tu apatie Mwise na basi, maana hatuna kiti chochote hapa juu. Sisi tulipiganisha tukawekwa ndani tukitetea chama, mpaka leo hii tumewachwa nyuma. So tunaomba kwa heshima kuu rais wetu atukumbuke, atupatie hiki kiti cha cabinet secretary tafadhali.
Tungependa Mheshimiwa Ruto atupe ahadi, atekeleze ahadi aliyetupa, na sisi tuangalau tupate kitu kimoja. Tukiwa na shida atakuwa anatuwakilisha katika serikali, lakini tukikosa basi ni kama sisi tumesahaulika. Tunaomba atukumbuke na kama vile anavyokumbuka wengine. Asante.
Okay, Mr. President, my name is Isare Edward Magige. Ningependa kuomba kitu moja. When you came here during elections, you remember that particular day when you were in Ngirabose market, you promised to have inclusivity in your government, and with us from a smaller community, that is Kuria, we would like you to consider one of our own in that particular position of the cabinet administrative secretary. We'll be very glad because as a people of Kuria and in Ntimaru to be in particular, we will feel to have been part of your government because you realize the problems that we underwent during that election period. There was a lot of harassment, there was a lot of chaos. We, the people who were in UDA, were particularly being targeted. So we are pleading with you kindly. One of our own, that is Mwise Augustine Mwera, applied for the cabinet administrative secretaries and was shortlisted. It's a guy you know, you have worked with him in the past. We kindly request you to give him an opportunity to serve us in that capacity. And as a people of Ntimaru, we will be very glad for that particular chance, Mheshimiwa. Kindly, thank you.
Na kwa majina naitwa Getari Mwita, mimi ni mkaaji wa Ntimaru. Kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa William Samoei Arap Ruto, tunataka kusema kwamba shukurani kwanza, hatujai kupea pongezi kwa kuchaguliwa na wananchi kama rais wetu wa Kenya. Sisi kama watu wa Ntimaru tuko na kilio rais. Wakati ulikuja hapo wakati wa campaign katika uwanja wa Ntimaru hapa, ulituambia kwamba jamii ya Wakuria watatukumbuka. Na sasa imefika wakati nafasi zimetangazwa, sisi watu wa Ntimaru kufikia leo hatujapata nafasi hata moja. Hivi majuzi tumeona majina imetoka kwa gazeti na mmoja yao ya kijana ambaye alisimama na wewe. Kijana ambaye alisimama na wewe wakati wa kampeni, MCA wakati huo alikuwa anaitwa Augustine Mwise Mwera. Raundi hii tunaona amewekwa kwa ile list ya watu ambao wanafaa kupewa kazi. Tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze kupewa kijana, ni mchapakazi, atakusaidia na sisi watu wa Ntimaru tutakuwa na furaha na tutaendelea kusupport serikali yako.
Tukiangalia ndani ya serikali yako Bwana Rais, watu kutoka Ntimaru sub county hatuna nafasi, lakini tungeomba utusaidie, utukumbuke na Mwise. Mwise kama kijana wa Ntimaru atatusaidia sisi kama vijana kwa njia mbalimbali. Tungekuomba utukumbuke. Kuria ni kubwa, lakini tukiangalia Bwana Rais, Ntimaru sub county ndio tu hatuko kama ndani ya serikali, tumeachwa nje. Tukumbuke katika hii tuko Kuria aina, tuko kama clan nne. Katika hizo clan watu wamefaidika ndani ya serikali yako, lakini Ntimaru as a whole hatuko ndani ya serikali yako. Tukumbuke Bwana Rais. Na mambo mengine tunaona Bwana Rais ulikuja ukatufanyia mradi wa shule hapa Kwiho, inaendelea, tunashukuru kwa hilo. Tunakuomba tukumbuke pia tuanze kupata kazi na hiyo mpango tulikuwa nayo ya kujenga college hapo Kwiho. Tunaomba tukumbuke Bwana Rais. Tukikuwa na Mwise, Mwise atakuwa na maono mengi, atatusaidia hiyo eneo anza kufaidika zaidi.
Vile kuna hii kiti cha naibu waziri ambayo tulikuwa tunaomba kwamba Mheshimiwa Augustine Muise naye pia aweze kukumbukwa ili tuweze kuwa represented as a community. Mheshimiwa Rais alitembea hapo wakati wa kampeni, akaenda mpaka Wangira, akakuja Ntimaru, akaenda mpaka Gwitembe na aliweza kuona haya. Last time wakati tumepiga kura, ameona kwamba tumempatia kwamba wabunge wote kutoka Kuria tumempatia, tulimpatia like the four clans, and in the four clans amekumbuka the first three clans. Amekumbuka the Bugumbe clan ambayo pia iko na mbunge, amekumbuka the Bukira clan, pia amekumbuka the Nyabasi clan ambayo iko na mbunge wa Kuria East, na pia amekumbuka the Nyabasi clan ambayo iko na PS Motari, which is very good. Lakini na sisi pia as a clan tungependa na sisi kujumuishwa na hii kiti kidogo cha naibu waziri ambayo tulikuwa tunapigia debe Mwisa aweze kupata. Mwisa ameng'ang'ana hapa na kampeni za UDA, akapigwa vita, gari zake za kampeni zake zikapigwa mawe, zikapasuliwa, lakini bado akasimama na chama. Nasi tungependa kwamba sasa ni wakati rais naye aweze kutukumbuka sisi kama community, kama vile alisema kwamba serikali yake itakuwa na inclusivity. Tungependa na sisi pia tuweze kuwa included. Hatuombi kitu kikubwa, ni kiti kidogo sana.